Ya, mambo vipi mtazamaji unayenifuatilia? Huu ni wakati mwingine ambao tunakutana kuongelea yale yanayojiri kwenye meza zetu za Nitetee Foundation. Kinakuja kwako moja kwa moja ni Nitetee Sauti ya Mnyonge, ikiwa inatokea jijini Mwanza. Kinachoendelea kwenye maisha ya Hawa bado kinaumiza na kustajabisha na kusikitisha vile vile. Ukweli ni kwamba ninasoma sana comment, ninaangalia watu wanaongea nini, wananitumia DM wengi, yani wamekuwa wakiniblame na mimi ni mwizi, lakini wanasahau kwamba mimi sijaweka namba yangu ya simu pale wala akaunti yetu ya Nitetee Foundation haiko pale. Kwa hiyo hakuna hata senti moja ambayo inakuja kwetu. Hela zote zinaenda kwenye akaunti ya mgonjwa na familia yake. Kwa hiyo najaribu kuwaomba, naomba tu niwaombe, hebu jaribuni kuniondoa pale, kwa sababu ukweli mimi sipendagi kusoma comments, lakini watu wanapo screenshot wananitumia na screenshot wananitumia zinaniumiza. Iko hivi, Hawa aliandikiwa kuondoka Mwanza kwenda hospitali ya Muhimbili Dar es Salaam, na ukweli tulikuwa tunakusanya hela. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nafuata tu ni kuwauliza bado kiasi gani kinahitajika, ndio naenda kupush naomba, naenda kupush naomba. Lakini kuna posti moja tuliposti kwenye page yetu ya Instagram ambayo ilikuwa inasema kwamba tumepungukiwa 4,500,000. Watu waliijaji vibaya sana, wakasahau kwamba mimi sio ninayepokea pesa, mimi wewe ndio unayepokea pesa, na kuja na kuuliza kile unachonijibu ndicho ninachoenda kuandika. Kwa ndivyo tu nilivyoweza kufanya. Kwa hiyo vyovyote vile alipokea hela nyingi, wao ndo wanajua. Hakupata pesa, lakini vile vile wao ndo wanajua. Alikuwa na shida ya kukatiwa tiketi, alikuwa bado hajapata mtu wa kumkatia tiketi pia, wao ndo wanajua. Kwa hiyo siku ya jana akifanyiwa kusafishwa kidonda, mara nyingi anaishiwa nguvu sana. Kwa hiyo kuna wakati anapoteza kabisa kumbukumbu kwa sababu ya kukosa pumzi. Kwa hiyo wakati mwingine anawekewa oxygen. Kwa hiyo ndicho kilichotokea siku ya jana asubuhi kwenye saa 4 mpaka saa 6 alikuwa na oxygen mdomoni. Kwa hiyo ilipofika jioni akawa ametolewa, akawa anaendelea vizuri, na akanipigia simu akaniambia kwamba dada, ninaondoka kwenda Dar es Salaam kesho. Nikamwambia yeye, Mwenyezi Mungu, unaondokaje wakati michango bado? Akaniambia kuna msamaria mwema yuko US anaitwa Glory, amenikatia ticket. Kwa upande wangu nilifurahi kwa sababu niliona ni bora aende. Lakini Hawa ameondoka Mwanza, amenitumia kwenye simu yake kuna 1,900,000 tu, na ameweza kumaliza deni alilokuwa anadaiwa hospitali aliyokuwa. Sasa swali langu ni kwamba tukimuacha na hiyo 1,900,000 itamtosha matibabu? Jibu ni kwamba haiwezi kumtosha matibabu. Kwa hiyo nilichofanya, nilienda hospitali usiku, nikafika, nikaangalia tiketi yake ni ya kuondoka asubuhi saa 1. Basi mimi nikambariki, nikamwambia nenda mdogo wangu, Mungu akutangulie. Kama daktari amesema unaweza kusafiri, mimi siwezi kuongeza chochote, mimi nakuombea tu uende, mimi nitaendelea tu kukuombea michango ili uweze kufanikisha matibabu yako. Kwa hiyo wapendwa mnaonifuatilia, naombeni tu mjaribu kupumzisha na moyo wangu pia. Mimi nafanya kadri ya uwezo wangu. Mimi sikusanyi pesa ya Hawa. Kwa nini mnanichanganya kuniita mimi ni mwizi? Lakini kingine, Hawa anaumwa kweli kweli. Hebu tujaribu kuangalia kwa vyovyote vile. Wewe kwani usiache tu likapita? Kwa nini ucomment kitu kibaya kile ambacho yeye anasoma comment pia anaona? Na ninafurahi niliongea na Glory ambaye ndiye aliyewakatia ticket ya kutoka Mwanza kwenda Dar es Salaam, na nashukuru Mungu kwa sadaka yake kubwa aliyoitoa, kwa sababu shida kubwa ambayo tulikuwa nayo ilikuwa bado hajapata ticket, lakini amepata tiketi ya kwake na mama yake na wameweza kuondoka leo kwenda Dar es Salaam. Tuendelee tu kumwombea Hawa, tuendelee kumwombea mchango. Hii clip nilimrekodi pale hospitali kabla hajaondoka, japokuwa haina sauti kwa sababu ilikuwa ni usiku sana, kwenye majira ya saa 5 usiku. Kwa hiyo singeweza kubeba kamera usiku huo. Kwa hiyo nilimrekodi tu na simu nikimuaga na yeye akiwaaga kwamba anashukuru sana kwa kile mlichofanya kwake na ameondoka sasa kwenda Dar es Salaam.
Jamani,
Tunashukuru Mungu, Hawa amezinduka, ametoka kwenye oxygen na ukweli daktari ameshauri ikiwezekana Hawa aondoke kesho kwenda Dar, na tumeshafanya prosesi zote, Hawa ataondoka kwenda Dar. Ninaomba sasa wale mlioko Dar mnisaidie kumpokea Hawa. Najua kule kuna kina Millard Ayo, kuna Imelda, kuna wasanii wenzie, kuna Lulu Nation na wengine wengi wanaofanya kazi kama ambavyo mimi ninafanya. Kwa hiyo naombeni mumpokee Hawa. Hawa, pole.
Asante.
Pole sana. Jamani, Hawa amekuwa na hali mbaya hapa, tumekimbia kimbia balaa, lakini tunamshukuru Mungu amezinduka.
Asante.
Kwa hiyo wamesema na uwezo wa kusafiri kwa ndege, lakini atasafiri na nesi mpaka kule Dar es Salaam. Tunawashukuru wote walioguswa na Hawa, tunashukuru kila mmoja. Hatuwezi kuongea kwa yani tukaeleweka, lakini kiukweli tunashukuru wote, wote walio comment kumwombea, wote walio comment vibaya, wote yoyote tu ambaye amepita akaona Hawa, tunawashukuru wote. Hawa, neno moja basi.
Nawashukuru na nawapenda sana. Nakupenda Da Flora kwa jitihada zako, kwa moyo wako. Mungu akulipe. Unahangaika na mimi mpaka sasa hivi.
All the best, all the best. Usilie. Yaani mimi nakupenda, nitaendelea kukufuatilia. Yaani ningekuwa sina zile kazi za watoto na wagonjwa wengine, wallahi ningeenda na wewe, wallahi ningeondoka na wewe. Lakini tuko wengi tunaofanya hivi, naamini watakupokea, watakusaidia. Lakini kama kuna mahali Hawa aliwahi kumkosea mtu kipekee, mimi naomba nimwombee msamaha, kwa sababu binadamu hatujakamilika, hata mimi pia sijakamilika. Msameheni Hawa na tuendelee kumsaidia.
Asante.
Haya mama. Nasema Mungu wangu awabariki. Lakini pia ninaomba, nina wagonjwa wengine wengi ambao wanatutegemea. Nina mgonjwa yule anaitwa Bahati, bado yuko hospitali. Bahati ni mgonjwa ambaye alipata ajali ya mguu ambaye tumemhudumia kwa kipindi kirefu sasa, na amekuwa hospitali kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo tulifika mahali tukaacha kumposti na kumrekodi, tukawa tunatumia faida kidogo ambayo tunaipata kwenye bidhaa zetu za Nifo Product. Kwa hiyo kutoka kwenye faida tunayoipata kutoka kwenye Nifo Product tumelipa hela 700,000 ambayo bado inahitajika nyingine 700,000. Lakini pia Bahati anahitaji kula, kuna huduma za hospitali, za madawa mengine. Kwa hiyo naomba sana, na waombeni sana, msiniache. Hiki tunachokifanya tunafanya kwa kushirikiana na wewe ambaye unanifuatilia. Mtazamaji, naomba niongee na wewe kidogo kabla sijakuacha. Namba zetu za simu unaziona, tunaomba utuchangie chochote ili tuweze kumhudumia mgonjwa Bahati. Lakini pia kwa wale mnaotutizama ambao tayari mmeshamsaidia Hawa, naomba msiishie hapo, endeleeni kumshika mkono Hawa. Ameondoka Mwanza, amekwenda Dar es Salaam. Kule Dar es Salaam kuna watu wengi sana ambao wanafanya kazi ya jamii kama ambavyo Flora na Nitetee tunafanya. Kule kuna Imelda kutoka Global, kuna Lulu Nation kutoka Lulu Nation Foundation, kuna Millard Ayo, kuna waziri wetu Mama Dorothy Gwajima. Nafurahi sana uliongea na mimi jana, ukawa unaniuliza na kutaka kujua maendeleo ya Hawa. Mungu wangu akubariki sana Dorothy Gwajima, kwa sababu umekuwa ukifuatilia tone baada ya tone ya kazi ambazo tunazifanya. Mheshimiwa Waziri, naomba ubarikiwe tena na tena na tena. Nasema wewe ni mheshimiwa waziri ambaye umekuwa tofauti sana kwenye tasnia hii ya kazi za jamii. Naomba Mama Samia Suluhu Hassan aweze kuendelea kuteua mawaziri ambao wanapigana na kuona kama wewe unavyoona. Umekuwa ukitumia kurasa zako za Instagram, lakini pia umekuwa ukitumia nguvu yako kubwa kupingana na ukatili ambao unaendelea. Hapa nina habo ambayo hii ni maajabu ya mlonge. Huu ni mlonge ambao unafanya maajabu sana kwenye mwili wako. Ukitumia hii dawa inakwenda kukusaidia kupambana na changamoto nyingi ulizonazo kwenye mwili wako. Wengi wanauza hii habo, lakini wanaiuza ikiwa ni unga. Wengi hawawezi kukoroga wakanywa unga, lakini sisi tumeileta kwako ikiwa ni kidonge, capsules. Kwa hiyo unachokifanya, unakunywa vidonge vyako Mara tatu kwa siku kutokana na maelekezo yalivyoandikwa kwenye kopo, basi inakusaidia changamoto nyingi sana ulizonazo kwenye mwili wako. Nenda Google kasome, andika faida za majani ya mlonge. Nenda YouTube kaandike faida za majani ya mlonge. Utaona video inayokuelekeza moja kwa moja, lakini pia utaona maandishi ambayo yameandikwa mlonge unafanya nini kwenye mwili wako. Basi tuendelee. Popote ulipo tunakufikishia kwa bei ya jumla na rejareja. Kama uko kule Dar es Salaam, unaweza ukaingia kwenye akaunti ya Mariam Chipile ambaye yeye ndio super dealer wetu pale Dar es Salaam, na unapata kwa bei ya jumla na rejareja. Basi na kuacha na ushuhuda kutoka kwa mdau wetu hapo, alafu mambo mengine tutaendelea. Wagonjwa wako wengi, wahitaji wako wengi, hatujachoka. Kwa nguvu ya na umoja tulionao sisi Nitetee Foundation na wewe unayetufuatilia, hatutoishia hapa. Mungu akubariki, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu mbariki mama yetu, rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, daktari wetu. Mungu akubariki sana.
Alivyoniambia hivyo majibu sio mazuri, of course nilihisi inaweza ikawa saratani kwa sababu hata Bugando mwanzoni aliniambia kuna viashiria vya nini? Vya saratani. So alivyoniambia majibu sio mazuri, kengele ikapiga kichwani. Basi ndo akaniambia inaonekana una kansa. Kwa kweli niliinama, nilitulia kwanza, nilisikia kama vile nimehama, yaani akili ikawa haipo kabisa. Nilikuwa nimeshapewa dawa za hospitali, nimetumia, zimeisha, lakini maumivu yale yakawa yako vile vile, ni maumivu makali. Nimetumia hizi ndani ya wiki 2, Miracle Chai na hii hapa Ejisera. Nikarudi hospitali, nikamwambia daktari, akaniuliza vipi maendeleo, nikamwambia bado nasikia maumivu, naomba tufanye tena kipimo, tuangalie shida ni nini, mbona sioni kupata nafuu. Tumefanya kipimo, akaniambia ule uvimbe unaonekana haupo hata kidogo.
Hauonekani tena.
Hauonekani kabisa. Nikamwambia na yale maji ulikuwa unasema yamejaa kwenye kizazi, akaniambia haoni tena. Akasema umetumia nini? Sikumwambia kwa kweli, sikumwambia kama nimetumia Ejisera wala Miracle Chai. Nikamwambia baba ni zile dawa. Akaniambia haiwezekani, mbona mwanzoni urudi tena na complain maumivu? Nikamwambia sijui, labda ni dawa zile zimenitibu, lakini kitu ambacho mimi kimenisaidia ni hii. Na unavyoniona hata hii ngozi yangu sikuwa hivi. Ilikuwa ni ile inakuwa kama ina utango tango, nimefifia kabisa, yani ukiona kabisa unajua huyu mtu anaumwa. Ilikuwa ni tofauti na unavyoniona kwa sasa hivi. Lakini mimi mwenyewe hata ninavyoitumia ni tofauti kabisa na nilivyokuwa. Ni kitu ndani ya muda mfupi, lakini matokeo nayoyaona ni makubwa zaidi ya mwanzo.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.